Ninafahamu kumekuwa na watu wengi wanaomba kubadilisha shule. Ninafahamu wapo wengine wameomba sana kubadilisha shule. Ninayo maombi pale ofisini, katibu mkuu amepokea maombi ya kubadilisha shule mbalimbali, na wapo wengine wameomba kubadilisha tahasusi combination mbalimbali. Nipende tu hapa pengine kufafanua, kuweka vizuri. Shule hizi kama tulivyosema za kidato cha tano, tunapanga wanafunzi kwenda kwenye shule mbalimbali za kidato cha tano kulingana na nafasi zilizopo, yani vitanda watakavyolala. Naona tulipokuwa mwenyekiti tunatembelea kwenye mabweni yetu, tumeona vimewekwa vitanda na idadi maalum ya vitanda katika kila vyumba vya watoto watakavyolala. Idadi ya wanafunzi tuliyompangia headmistress wetu katika shule yetu ya Kibaigwa Girls, idadi ile inalingana na vitanda vilivyoko pale kwenye shule hii, kama ilivyo Nsumba, kama ilivyo Weruweru, kama ilivyo Kaliua, kama ilivyo Kashishi na kama ilivyo katika shule zetu zote za bweni za kidato cha tano na sita. Wanafunzi wote waliopangwa kwenda kusoma kule, idadi ile waliopangwa kwenye shule ile inalingana na vitanda vilivyoko pale watakavyokwenda kulala. Tunataka watoto wetu wanapoenda kwenye shule zetu wakalale kila mwanafunzi na kitanda chake kimoja. Hatutaki kuwaweka wanafunzi wetu walale zaidi ya mwanafunzi mmoja kwenye kitanda kimoja. Ninyi mnafahamu hatutaki hayo yatokee. Kwa serikali imepanga mwanafunzi atalala kwenye kitanda kimoja. Hasa kipindi hiki ukisema tunambadilisha mtoto, kwa mfano tunamhamisha asije labda Kibaigwa Girls alivyopangiwa na serikali, aende Bwiru, atalala kitanda kipi? Kwa sababu wanafunzi wanaoenda Bwiru wameenda kwa idadi ya nafasi zilizoko pale. Ukimbadilisha sasa hivi, nenda sasa wewe ukasome kule Nsumba ama kule Weruweru, ataenda kulala kitanda gani? Ndio maana tumejizuia kuwahamisha kwa sasa hivi watoto kutoka shule moja kwenda shule nyingine, ni kwa sababu ya kulinda maadili ya watoto wetu, ili kule tulikowapangia watoto wakalale kitanda kimoja kimoja. Tunafahamu changamoto za wazazi wetu, changamoto mbalimbali za watu kuwasilisha maombi, tunafahamu, sio kwamba hatujui, tunafahamu, lakini tumejizuia kwa sasa kwanza, ila maombi yenu ya watu walioleta tumeyapokea, na maombi hayo tutayashughulikia, lakini tutayashughulikia watoto wakiwa wako mashuleni, kila mtu kwenye kitanda chake alichopangiwa.